Madhabahu usiyowekeza chochote
An altar where you don't invest anything,
haina uzito kwako.
it doesn't weigh anything in your life.
Doesn't carry any weight.
It doesn't carry any weight in your life.
Narudia. Madhabahu usiyowekeza kitu
An altar where you don't place anything, you don't give anything,
haina uzito wowote maishani mwako.
it doesn't carry any weight in your life.
Lakini madhabahu uliyowekeza kitu
But an altar in which you've invested something,
inaleta maana kwenye maisha yako.
it brings meaning in your life.
Biblia inasema
The Bible says,
pale mahali hazina yako ilipo
the place at which your treasure is,
ndiyo na moyo wako.
that's where your heart is.
Unajua kwa nini watu wengi hawapokei?
Do you know why so many people don't receive?
Mahali pale ambapo hazina yako haipo na moyo wako haupo.
Because where your treasure is, your heart can't be there. If your treasure isn't there, your heart can't be there.
Na kwa sababu moyo wako haupo pale, hakuna baraka itaamuriwa, itakuwa commanded kutoka pale kukufuata.
And because your heart isn't there, there is no blessing that will be commanded to follow you wherever you are.
Yakobo alipogundua hapa yuko Mungu,
When Jacob discovered that God is here,
alienda kutafuta kinywaji
he went to look for a drink and oil.
na mafuta, akaja kumwagia kwenye lile jiwe, kwenye madhabahu, kumimina juu
And he came and spilled the oil and the drink on the altar
ili baraka ziendelee kumfuata.
so that the blessings could keep following him.
Sasa leo huwezi kuleta kinywaji kutoka dukani na mafuta.
So today you cannot just bring a drink and oil from the store.
Utakuja kuchafua madhabahu hapa, kumwaga.
You'll come and you'll make the altar look dirty.
Kila mtu atakuwa anamwaga fruto mwingine.
Because everyone can just spill drinks on the altar and spill oil.
Lakini leo unatoa fedha.
But today you give money.
Fedha inawakilisha kinywaji na mafuta.
The money you give represents the drink and the oil.